Habari, maswali kwa ndugu yetu Tuweni Mkulima BISHOW, anaachia video yake inaitwa kwa jina la Upepo. Nahitaji maswali kutoka upande wenu.
Nimesikia unasema kwamba ni mzao wa nyumbani.
Yeah.
Umeondoka umerudi. Wakati uko huko na ulikuwa unatazama vipi muziki wa nyumbani? Yaani kipindi hicho cha kwako wewe na kipindi cha sasa hivi unaona vipi?
Mziki wa sasa hivi umebadilika sana. Unajua mziki umebadilika, kwanza unataka kuwekeza. Tofauti na zamani, tulikuwa tunaweza kufanya tu mziki hata usipotoa video nyimbo wimbo unaiti, lakini sasa hizi bila vitu viwili hivyo ni ngumu. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana. Sisi tulikuwa tunaimba vizuri sana, tulikuwa tuna mashairi mazuri, lakini wadogo zetu wengi siku hizi wana pampala pam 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 pam. Sasa zile pampala pampala zile zinaharibu mziki wetu. Kwa hiyo mziki unatakiwa na kitu yani wanasema kuna mwanzo, kati na mwisho, lakini sasa hizi tunakutanga yani nenyewe watangazaji mnajua unasikiza nyimbo uelewi. Yani uelewi kwamba huyu ana verse itakiwa ya kwanza au ya pili au ya tatu au unaongea uongo. Yani atakiwa upangiliaji ule wa mziki na sasa hivi na zamani tu. Hata ukiongelea wakaka zetu wakina Sugu, ukiangalia wasanii wakubwa kama wakina Dully, ukiangalia wasanii wakubwa ambao wanafanya, utaangalia arrangement zao. Kwa hiyo hata wasanii wadogo ambao wanapambana au tunapambana, tujitahidi kujifunza kwa wale wenzetu, afu tuongeze na vya kwetu ambavyo tunavyo. Nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Swali la pili jamani, tunakuwa haraka haraka.
Sijui umenielewa blaza au nimekujibu?
Umenijibu
Asante sana.
Swali la pili.
Tunaamini kwamba au watu wengi wanaamini kwamba muziki ni uwekezaji kama ambavyo umesema, lakini Dar es Salaam inaaminika kama kuna media nyingi ama spotlight ziko nyingi kwenye muziki. Ni ipi sababu ambayo imekufanya wewe kuja kufanya launching Mbeya?
Cha kwanza Mbeya ni nyumbani ambapo mimi nimezaliwa. Na kabla watu wote kunikubali kupiga nyimbo zangu au wimbo wangu, ilikuwa ni Mbeya ndio walianza. Sehemu zozote unaweza ukapeleka akakataa, lakini Mbeya waliweza kunisupport na kunipa moyo mpaka nikagundua. Unajua mtu akikupa support, hata mtu akikupa mtaji wa 100, mwingine ulimuomba mwana naomba 100 akakunyima, mwingine akakupa. Sidhani kama utamkumbuka aliyekunyima, utamkumbuka aliyekufanyaje, aliyekupa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mbeya ilinipa heshima na ilinisupport kweli kweli bro. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu ya shukrani. Nianzie Mbeya kwamba hayo ni sehemu ya nyumbani ambayo nimezaliwa na walinisupport kweli kweli. Wanasema nabii akubariki kwao, ila mimi nashukuru Mbeya inanikubali.
Na huko ambako ulikuwa unaishi, tofauti ya kufanya muziki nyumbani na tofauti ya kufanya muziki ambako unaenda kuna urahisi au ugumu kwa?
Mziki wa kufanya tofauti na sehemu nyingine na nyumbani ni vitu vile tofauti. Kwa sababu kufanya nyumbani kuna mtu unajuana naye hata salamu kukutana. Ukienda sehemu ambayo watu hawakufahamu, yaani unaweza mtu kukusalimia tu kukuelewa, ile kukuelewa hata kupiga naye story inakuwa ni ngumu. Lakini kama hapa tunajuana, mimi nikisema natoa wimbo wangu sasa hivi, nadhani kila mtu alikuwa na tension tayari, tulishaonana tunajuana. Tofauti na mtu ambaye unamkuta tu leo mwanangu na ngoma yangu. Haizi, ndio ngumu na kwa ugumu, yani ile connection kujuana na mtu ni ngumu zaidi. Kwa hiyo ukiwa nyumbani inakuwa ni rahisi. Yaani kwamba hata mtu namjua blaza Nadi Nilawila, samahani, namjua bwana Chidimalita, namjua Smart, namjua blaza pale wa Island FM. Inakuwa rahisi kwamba do kuna ngoma yangu anasema fresh, lakini tofauti na mtu ambaye hajui. Nadhani mnajua hicho kitu kinachomaanisha, yani kigumu sana sehemu ambayo ufahamiki na sehemu ambayo unafahamika, inakuwa kuna urahisi zaidi.
Hapo hapo unaweza kutuongezea, kumekuwa na malalamiko mengi mfano kwa wasanii. Msanii anaweza kaambiwa kwamba bwana, mimi nikienda radio fulani unakuta wananitoza hela sana bwana, nashindwa kupeleka muziki wangu pale. Ambacho kitu ambacho tunakiamini ma presenter, muziki mzuri unahitaji promotion. Ukiwa wewe ni mtu ambaye umefanya muziki Mbeya, unaelewa game la Mbeya, unaelewa game la Dar, unawashauri nini kwa wale wasanii ambao wanaogopa promotion hususan kwenye kuwekeza muziki?
Yani promotion ni kitu cha muhimu zaidi. Tuongee ukweli kabisa, usije kadanganyika kabisa. Hata penyewe mimi nimekuja kufanya hichi kitu, sio kusema nimekuja tu nimetoka, zimetumika gharama. Uwezo ukatoka tu sehemu ukasema bwana nataka nafanye mziki wangu tu, ukaona kama kitu rahisi kilichukuliwa. Kwa hiyo kila kitu lazima ujitahidi uwekeze, at least usiforce kufanya mziki labda nafanya tu, kata miaka miwili mitatu ujipange, utakapotoka kwa kuna kitu. Sio ukaamua tu kuimba, kwa sababu utakaa na nyimbo ghetto kila siku tu hamna anayesikiliza. Kwa hiyo jitahidi, hata kama unaona kama unashindwa kuwa sasa hivi, labda usilazimishe kwamba labda nimemwona BISHOW pale katoa wimbo wake, labda na mimi nifanye hivi alivyofanya BISHOW na mimi naweza nikafanya. Haiwezekani, haiwezekani, ni ngumu. Kwa hiyo lazima watu wajipange, wawekeze, watafute wadhamini, au kama wenyewe unaweza ukatoa labda unapambana, unatafuta kilichoko chako kidogo kidogo, unawekeza kwenye muziki. Kwa sababu huwezi ukasema mtu atakushuti video saa hizi bure blaza. Kuna nguo zinauzwa sio bure blaza, hata kwenye kukodi tu za nguo wanataka hela blaza. Hakuna mtu atakayekubali nguo yake ichafuke eti aseme ni wana. Haiwezekani. Kwa hiyo kinatakiwa kila kitu ni fedha. Sio, umenielewa?
Brother, naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Hauna noma, haina noma.
Kwa nini mkulima?
Mkulima mimi cha kwanza, mimi wazazi wangu Tuseme ndugu zangu wengi wanapenda sana kulima. Hata babangu alikuwa mkulima, sijui alikuwa mkulima. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda shambani nakuaga bisho hivi hivi. Sasa nikienda shambani hivi, kata kwa jamaa mmoja kaniambia, "Wewe mbona bisho wewe? Mkulima gani unakuwa bisho hivi?" Kwa nikaona mbona jamaa ile kama jina litakuwa unique, wewe nisilichukue. Nikaona kwanza leo nikaruka nalo. Nilikuwa ni mara kwanza tu nikaongeza niongeze Mkulima Bisho. Maana nilikuwa kama mara kwanza nika mind yule mwana. Lakini nikakutana nikazania kila siku. Nikipita tu kama nenda shamba nimetumwa Usangu huko na mshua, unasikia Mkulima Bisho. Mimi na mind. Sasa baadaye nikaona ile jina linakuja nakuja, nikaanza hata unaona hata wazee wananiita Mkulima Bisho, Mkulima Bisho, ndio likapita.
Swala la mwisho kwa upande wangu, mimi na imani wakati unaondoka Mbeya na uliporudi Mbeya kuna kitu ambacho kimeongezeka kwa upande wa sanaa.
Yep.
Unaiona Mbeya imeendelea kitu gani?
Mbeya imeendelea sanaa, sanaa imeendelea, sio sanaa tu, hadi radio. Tulikuwa tuna radio chache Mbeya, tulikuwa na radio mbili. Tulikuwa tunatafutana na kina Smart hao, nakwambia unakuta na Smart alikuwa anachoropoka pa pa, sijui yuko wapi kwa, lakini sasa kuna radio nyingi. Wakikosa kupigia moja watakupigia nyingine. Sasa kuna media kama hizi hizi nyingi. Fanya kitu kizuri watu watakusupport. Kwa hiyo sasa hivi watu wafanye kazi nzuri. Support ni rahisi. Yaani sasa hizi ni sasa sisi tulikuwa kama magreda. Wenyewe sasa hizi wanapiga tu gia tu. Wanapiga tu gia waondoke. Kwao ni simple yani. Sisi tulikuwa magreda. Hata watangazaji kama hao walikuwa magreda kweli, wamepambania sana. Kwa hiyo wapambane. Ni rahisi saizi sana. Ukifanya hata Mbeya ukashuti vile, yani saizi kila kitu kiko vizuri, unaweza ukashuti Mbeya, ukapeleka Dar es Salaam. Wangapi wakina Msamiati si wametoka hapa hapa Mbeya, wameshuti lakini wakapeleka sikafanyika. Kwa ukifanya kitu kizuri hamna kinachoshindikana.
Nilikuwa napiga story hapa na Smart hapo. Nikawa namuuliza bana, hiyo video imeshootwa kwa shilingi ngapi? Akaniambia bana milioni 1. So unaweza kutueleza labda umeshutia kwa shilingi ngapi hiyo video? Na kwa hapa Mbeya unahisi kuna video ambayo itakuwa kali kuliko hiyo au yoyote ambayo imeshatoka huko nyuma unaweza ukalinganisha na hiyo?
Siwezi mimi nachoamini katika maisha siwezi kuwekaga namba hata siku moja. Namba utaisoma wewe mwenyewe. Mimi siongezagi sijui milioni 10, sijui milioni 20, sijui siongezagi sifuri. Wewe ndio utaangalia video ya 200,000 ndio utajaji kwa akili yako. Video ya milioni utajaji kwa akili. Yaani akili yako ndio itakwambia pale video ya buku. Siwezi kuongelea kwenye swala la video, najua mimi gharama yangu nimetoa shilingi ngapi. Kwa hiyo ndio utajaji. Umesikia, wewe ndio utajaji. Na mimi siwezi nikasema eti kwa sababu nimeshoot Dar es Salaam hapa hamna watu wenye vipaji. Kuna watu wanashoot kuliko wale kidogo hawajapata nafasi. Umeelewa? Yaani kupata nafasi ndio shida. Kuna watu hapo wanatangaza kuliko watu wako sehemu fulani hawajapata nafasi. Kuna watu ni watu wako kwenye hizi nani hizi TV online ni wakali kuliko wako, lakini kwa sababu tu nafasi. Nafasi. Kwa hiyo yani cha msingi nafasi ikifika unatakiwa upige cha kwako. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba video yangu itakuwa kubwa kuliko watu waambie mimi mtu ndio atajaji kwa hii video kali. Yaani utajaji wewe shabiki. Sijui gharama, mimi siwezeki kuongea hivyo mimi. Mimi sipo kwenye kuongea gharama, gharama utasema. Kwa sababu naweza kukwambia hii pro yangu nimenunua labda milioni. Wewe utabisha labda ni ya Kimarekani, utasema mbona hii, mbona kwenye mtumba nauzaga buku tatu. Wewe utaanza kuna jamaa anaongeza sifuri. Kwa hiyo ndio utajaji. Utakavyoiona utajaji.